Mi guys niliwaambia itafika mahali ambapo people will stop investing in the villages ama yani kufanya kitu yenye villages wataona. Itafika mahali tukitoka kwa hizi vijiji tumezaliwa tunaenda tukiendanga without looking back. If God blesses us with money, tunanunua kwingine, tunajenga, tunasahau na hizi ma village tumezaliwa. Look at the house yenye Tony Ndiema alikuwa anajenga, mansion kubwa sana. Na angalia ile compound alikuwa anajenga, ile mansion. Ukiangalia kwa hii compound yenye Tony Ndiema alikuwa anajenga, ni place hakuna nyumba ingine hata ya mawe, ni matope tumabati, nyasi. Yani he was the only person bringing a big change in that compound. Probably also in the whole village, he was the only person mwenye alikuwa amesimamisha mjengo yenye inatambulika, permanent house in that village. Zingine zilikuwa semi permanent za kamabati kanabomoka after mwezi kanawekwa tena matope hivyo. And you know what? Wachawi wakasema, you know what, you are not going to destroy our plans in this village. Tuliamua hii village haitaendelea na itabaki hivyo. You are not going to destroy our plans. Wakamunyang'anya sauti, ndo nini Tony Ndiema asiweze kuimba. Wakamunyang'anya kwanza sauti. Juu ya nini? Hawakutaka Tony Ndiema aendelee kuimba apate pesa ya kumalizia ile nyumba. Okay? Tony Ndiema akasema aje, no, uchawi zenu hazitaniweka chini. I must fight nipate sauti yangu back. Wakati alipata sauti, akaenda on stage. What happened? Tony Ndiema alifaint kwa hiyo stage. The next thing ilikuwa nini? Kupelekwa hospitali. The next thing daktari ni kusema he is no more. Hizi uchawi za vijiji itafika mahali tuache kubuild ama kufanya investment kwa hizi vijiji tumezaliwa. Tony Ndiema ni uchawi imemuua. Na hii uchawi wenye mnasema ati hiyo imetoka kwa wasanii sijui nini, hakuna wasanii, ni pale kwa village. Nyumba alikuwa amejenga a permanent house, saa hii inamaliziwa na matofali, yani imegeuzwa semi permanent, ndo at least hata mwili yake ikuje ingizwe kwa ile nyumba. Yani inamaliziwa hivi juu juu venye Tony Ndiema hakutaka. Because of what? Ndo at least mwili yake ikuwe na roof, mali itaingizwa. You want to tell me ati hiyo ni mipango ya Mungu? Mungu anipee akili, Mungu anipee pesa, aniambie you know what, go start a house, enda jengea watu wenu, enda jenga, mjengea familia yako. Alafu the same God akuja anichukua hata before nimalize what he put in my what he put in me nifanye. Mungu akuja anichukue before hata nimalize hiyo kitu amenituma nifanye. Kwani huyu Mungu anakaa aje? Hiyo si mipango ya Mungu. Sometimes unaweza enda kujenga kwa kijiji lakini wanalala wakizunguka usiku. Kuna tu michawi hatulalangi kwa vijiji. Once you start a foundation like this, waone you know what, kwa hii kijiji hii nyumba haiwezi ishi. Kwa hii kijiji kijana ya fulani ama msichana ya fulani haizi tuharibia plan akuja ajenge nyumba yenye ita capture all eyes ati zetu zisaulike. Kwa hii kijiji mtu hawezi jenga nyumba yenye watoto wetu hawajajenga ama mimi sijajenga. Unaanza foundation hivi, wachawi wanalala wakizunguka wakizunguka, wananenea maneno wananenea maneno, and if you are not strong in God, strong in prayers, mazi unaelekea Sayuni by force. Hii na Tony Ndiema nimeamini ni uchawi because ukiangalia kwa ile background amejenga nyumba yake, you will understand kwa nini wakamroga. Walijaribu kumkosesha pesa ya kumalizia hii nyumba, akaona hapana, Mungu akaona hapana, nitapigana nipate sauti. After kupata sauti, ni kama walikaa chini wakamwambia hivi, let's see, wacha tuangalie tuone kataenda wapi. Itafika mahali mazee, I'm telling you guys, tukitoka kwa vijiji tunatoka without looking back. If God blesses with, unaenda unanunua kwingine, unajenga kwingine and you forget about hiyo kijiji yenu kabisa kabisa. The moment yenye umejituma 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 uanzisha at least ukae life mzuri, ndio mtu anakuja anakuroga. Eh? Angalia ni wangapi wamekufa wakijenga. We angalia ni wangapi wamekufa wakianzisha building, ni wangapi wamekufa after amefungua kabiashara na huko kwa kijiji. Eh? Ati aliona mamake anasumbuka sana akasema aekee mamake kaduka hapo kwa kijiji. Hiyo tu kaduka kakamfanya amalizwe.
Ni wangapi wamekufa just because walienda kuanzisha something kwa kijiji yenye people did not like? Not because it was something bad, but because amefanya kitu yenye many couldn't afford. Eh? Yaani kijiji watu wanatakanga tu ukienda huko uwaonyeshe how you are suffering, how life is being unfair to you, but usionyeshe maendeleo. Itafika mahali hata mtu akienda kwa kijiji anavaa kama mwenda wazimu, kama chokora, because that's what our village witches wanataka kuona. Shida ni venye tu watu wamezoea ati "Oh, kina sijui nani wanauana kwa ajawa sijui nani." Ya Tony Ndiema ilikuwa imetokana na hii nyumba, nyumba ya rooms karibu 10 na kwa kijiji, mahali hakuna ingine kama hiyo, not even ingine kama hiyo, mahali hata hakuna mtu amejenga rumu mbili kama hiyo, hata rumu moja ya mawe hakuna. He is the first person to break that record, to set that record of starting a big house, permanent house in the village. Kwa area hivi yenye ni tumabati, tumatope, nyasi, sijui nini. Watu wa wachawi wakasema, "No, you cannot do this." You know what, guys? Sometimes ni vizuri sana kuomba before you start something, and every time ushaona mtu akianza kujenga nyumba anaenda hapo anazunguka hiyo msingi akiomba. You dig a foundation of your house and then you surround it praying for hours. Unadhani ya kwanga ni nini? Ni because of things like this. Usipoanzisha hiyo foundation na maombi with straw, we chimba foundation and spiritually jenga foundation of that house with prayers, with God. You sometimes maze unaweza dhani tushosho twa kijiji tumizee tunakutakia umekuja kujenga, tunakusalimia, kumbe wamekuja kukumaliza eh.
Wa guys, I'm confused na hii mambo ya nini, hii mambo ya Tony Ndiema. Yaani aseneno mon gi nyithindo ma post hadi nashangaa, hey, alifungua orphanage, alifungua daycare ama ni nini? Nimeona over 10 women with kids. Hey, wa mi naye hapo sielewi. Kila mtu anapost Tony na mtoto yake. Kila mama anapost Tony na mtoto. Pare ni mano to were uru gi SMS. SMS yani iluongo nang'o? Gi screenshot chats. Hey, Tony. To koro kaka an ng'ama dhi tweng'o ne ginene iluongo nang'o ne family mar joma ng'ama mar family mar Tony, an ema achung' e tweng'o e lewni midhi rwak chieng' burial. Ng'ata ang'ata mong'e ni chi Tony, nikech koro waseyudo ni is more than one woman, mano one wife. Simbebe tu mkono zenyu juu. Mano ing'e ni side chicks pok one, pod wawuoye mon man gi nyithindo, yani iluongo ni baby mama. Hey! Hey. Hey. Tony yawa, be ne in serious wuod ma? But anyway, I say thank you. Cause chunyi ler ka chuny Yesu. Nyasaye ing'e ni konyo ng'ato ang'ata. Tony be ne chunye ler e konyo mon te maonge gi nyithindo manyalo dwaro nyithindo nomiyogi. Wawito legend. Wawito ng'ama lich. Nyiwa ma koro onge gi nyithindo gi, akia ni odhi yudo nyithindo kure? Nikech wuon nyithindo to koro osetho, jachiw nyithindo koro is no more. Koro akia ni nyithindo adi madhi timo nend Tony. To gimoro chanda ni sama ng'ato otho minini ga pesa, sama igo ga harambee liel chieng' iko cha. Iweyo ga pesa mabiro support nyithindo, pesa mabiro timo 1 2 3. Koro akia ni pesa ni en tidhi weye ne ng'a to ng'ama dhi kawe. Juu Tony ako na so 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 many. So so many. Koro I was just wondering, was Tony Ndiema really married?
Ama alikuwa tu come we stay? Juu sielewi, was he really married? Mi mambo ya Tony inanisumbua. Asemanyo. Ase investigate kuma tho Tony ni deaye, osiepa otama. Kech mon kende dabal. Exes to koro akia gima dawachi. To nitiere ga gimoro ka ni nyiego, jealousy. Isemiyo ng'ato ich inyuol go idhuro, ikwanyo ng'ama chielo. He can go to any extent. Hiyo iko hapo. Eh, Tony wach thoni ni, I really don't know. Akia ni onegi mar adier. Sijui kama wewe ndio umejiua. Cause gima ang'e ni mon gi te nyaka nitie dhako manye nigi pesa manye support. Manye support, manye ong'e kaka irwakori, manye ong'e kaka itimo gimoro amora. Then dakika kidogo, pup, umemdrop. Umepata mwingine. You can die anyhow. So mi sijui niseme aje. Mano pod wawe mine moko ma I don't know, an kata koro yani akia, thoni ni sielewi. Gima ang'eyo ni baby mamas dhi pong'o liel. Liel dhi pong' gi baby mamas. Mano pod wawe side chicks mani chat go. Tony Ndiema. Koro akia ni the current wife, koro akia ni oywagi, to akia ni oywago kaka nyichodone, to akia ni oywago, yani I don't know. I don't know, Tony sikuelewi mimi. Sikuelewi, sikuelewi. Tho timo marach onego tho kuong oyi explain yourself. I clear the air about these babies. They are too much. They are so many. Hey. Ma pod wawe mafans mabe nyi timonegi